Simon Paulo Mbota, kwa jina lililozoeleka ni Wema, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Serengeti. Tumekuja hapa kama wananchi kwa ajili ya kutoa viashiria kwa watu wetu wagonjwa ambao wana mambo mengi ambayo yamewazidi, ili tuwaone na wao kwamba kuna wananchi wako nje. Tumewaletea mashuka kwa ajili ya kuwasaidia wao wakati wanapokuwa wako hapa hospitalini. Mashuka tumeleta 12, thamani yake ni 140,000. Leo ni siku yetu ambayo tunaipenda na watatupenda wale wa makoro ambao wanasumbuka kwa ajili ya sisi.
Hivyo basi nawaomba hata siku zijazo mwe mnakuja mnajitolea. Klabu zingine zilizopo kama Simba wanaweza kaja kujitolea, kama mfano leo onyesha leo klabu ya wananchi wa Yanga, na pia wameweza kutoa mifuko karibu kwenye mifuko 20 au 30. Kwa hiyo tunawashukuru kwa moyo wenu, kwa ujasiri wenu kwa kuja kutusaidia sisi wananchi wa Serengeti.
Mimi ni mwanayanga, naitwa Zaugia Idrisa, pia ni muuguzi hospitali ya wilaya ya Serengeti. Karibuni sana wanayanga, tunawashukuruni sana mlichokifanya, Mungu awabariki. Tumepokea zawadi yenu kwa upendo mwingi sana, muendelee na moyo huo mlionao. Karibuni sana. Mimi ni mwakilishi tu, kuna wenzetu wako nyuma, ila salamu zinawafikia.
Niwashukuru wanayanga wote waliojitokeza toka asubuhi katika mazoezi yote ambayo tuliwafanya leo. La kwanza tulikwenda katika hospitali ya wilaya pamoja na mambo mengine kufanya usafi, lakini pia tulitoa msaada wa mashuka katika hospitali hiyo. Lakini sasa tuko hapa katika hospitali ya Nyerere DDH kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa napenda kutumia fursa hii kushukuru uongozi wa hospitali zote ya wilaya na hospitali hii kwa ushirikiano wao mzuri, kwa kutupokea na kutupa ushirikiano na kutimiza kile ambacho sisi tumekusudia kukifanya. Yanapotokea matukio kama haya wajitokeze kwa wingi na tushirikiane. Lakini pia napenda kuwasisitiza wanayanga wote katika zoezi la kujisajili kuwa mwanachama. Tunatakiwa tujisajili kuwa mwanachama kwa sababu faida ya kujisajili, kwanza unaipa thamani klabu ya Yanga, lakini pia unaiwezesha Yanga kupata kipato ambacho unaiwezesha kiuchumi. Pamoja na hilo, tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022 kuna zoezi kubwa la kitaifa la sensa. Kuona waomba wanayanga na wananchi kwa ujumla wajitokeze, wakae tayari kwa ajili ya kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa ni moja ya njia ambayo wanaitumia serikali kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jamii.
Mimi naitwa Pamela Wasena, shabiki wa Yanga, naishi Mugumu mjini hapa. Furaha yetu leo ni kwanza ku Yanga Afrika kutoa ubingwa wa Tanzania bara, lakini kinachofanya tufurahi sana ni kwamba baada ya kuwa tumefanya usajili mkubwa mwaka huu, tumeona kwamba ni vema, na leo ni siku yetu, tarehe 6 ni siku yetu wananchi ya kuweza kutambulisha kikosi chetu na kuonyesha kazi zetu ambazo tumezifanya. Kuna kazi za jamii ambazo tumeenda, tumeangalia, tumewaona wagonjwa hospitalini, tumetoa misaada mbalimbali hospitalini, na pia sasa bado wananchi tunaendelea kuja kutoa damu hapa kwa ajili ya wananchi wenzetu ambao wanaumwa, hawajiwezi, wako taabani. Kwa hiyo ni lazima sasa sisi wananchi kama ndugu zetu wako taabani, lazima tutoe damu. Na sisi furaha yetu kubwa ni kwamba siku yetu hii ya wananchi tarehe 6 mwezi wa 8 tunafurahi kwa sababu kwanza kikosi chetu tumesajili vizuri. Tukiangalia kwanza forward yetu tuna Aziz Ki ambaye sasa hivi kwa kweli ni gumzo kubwa, lakini tuna Mayele ambaye pia ni gumzo kuliko hata Aziz Ki ambaye hatujaona kazi yake, lakini tunaamini kazi yake itakuwa ni kubwa sana. Lakini pia tunazidi kuangalia kocha Nabi ambaye kwa kweli ni ametusimamia tangu mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi. Tunafurahi sana, tunajiamini sana. GSM ambaye ni mfadhili wetu mkubwa na mdhamini mkubwa wa klabu yetu na amefanya usajili wa kutisha. Tunarudi kwa Engineer Hersi Said, rais wetu. Ni kiongozi bora, tumeona ubora wake tangu mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi. Amejitahidi kwa kiasi kikubwa kutuwezesha sisi wanayanga kutembea kifua mbele. Wapinzani wetu tunawapa salamu.
Yangu naitwa Esther Orgenes Mauga, ni mshabiki sana wa timu yangu ya Yanga. Naipenda sana timu yangu.
Kiukweli nina furaha sana kwa sababu sisi kama wananchi mashabiki wa Serengeti tumejitolea msaada mbalimbali kuleta hapa katika hospitali ya wilaya. Vile vile tumechangia damu. Kwa hiyo na hapo tumeendelea, tumefanya usafi. Kwa hiyo naipenda sana timu yangu, na niseme tu kwa timu ya Simba wajipange sana msimu ujao, kwa sababu hawatatoboa kama sasa hivi. Kiukweli tuna furaha.
Kwa majina anaitwa Paulo David Mara, ni shabiki kindakindaki wa timu ya wananchi Young African. Tumeiwa na tumevutiwa sana baada ya timu yetu hii kukaa muda mrefu bila kuchukua ubingwa, na sio kwamba tu kwa sababu tumechukua ubingwa mwaka huu, hili ni swala ni endelevu. Tunafanya usafi hapa hospitali ya wilaya Kibeho. Zoezi hili la kila mwaka, pindi iwe tumechukua ubingwa, lazima zoezi hili tulifanye usafi, na sio usafi tu, yapo mambo mengi ya kufanya. Tuweze kuwatembelea wafungwa. Sasa tumeona tuipe kipaumbele usafi hapa leo Kibeho hospitali ya wilaya, ila kwa mwaka tutaangalia tutafanya nini kingine.
Ya, mimi binafsi nilikuwa kiongozi wa msafara kwenye msafara kutokea Serengeti hapa makao makuu ya tawi kuelekea Kibeho ambapo ndo hospitali tunaitumia na kuja mahali hapa DDH hospitali. Sisi binafsi pia tumefurahi kwa siku ya leo, maana ni siku ambayo ni furaha kwetu, lakini pia ni siku ambayo ni ya wananchi. Lakini pia tumefurahi kuchukua ubingwa kwa maana ni furaha kwetu. Miaka mitatu hatujachukua ubingwa, lakini Mungu saidia tumeupata. Kwa hiyo tunafuraha sana sana. Wiki nzima wananchi tunafuraha sana. Na bado tunazidi kukiwasha. Yaani zaidi wana Simba kuanzia leo watapata taabu sana.
Mimi naitwa Emmanuel Babayo Joseph almaarufu kama MC Babayo, shabiki kindakindaki wa Young African tawi la Serengeti wilaya Serengeti namaanisha. Mwaka huu tunasema kwamba ndugu zetu wajipange, makoro wajipange kwa kweli. Sisi tutaendelea kuchukua ubingwa, tutachukua ubingwa mwaka huu pia. 2023 pia tutachukua, 2024 tutachukua. Pale ukimweka Mayele ukaja ukamweka Aziz Ki umemaliza, hatari sana. Maisha hiyo.